Wa saa 1. Turejee kwenye sehemu ya swala nyeti kwenye jukwaa la KTN ambapo leo tunajadili swala la Wakenya wanaodaiwa kuweza ama kudhulumiwa na mawakili wakati wanapotafuta haki baada ya kuweza kupata mikosi na waajiriwa wao ama vile vile kupata hata majeraha wakati wanapokuwa kazini. Visa kama hivyo vipo, na kama vipo tunafaa kuvishughulikia vipi? Ndilo swala ambalo tutakuwa tunajadili kwa kina kwenye sehemu ya swala nyeti hii leo. Na ninaye studioni wakili vile vile ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu, jina lake ni Isabel Obara. Isabel Obara ni wakili wa Mahakama Kuu na vile vile pia ni wakili wa haki za kibinadamu. Tutakuwa tunazidi tu kudadavua zaidi ya kutuambia mikakati ya kufuatwa ni ipi na mwananchi wa kawaida akiwa amepitia hali kama hiyo. Na tutakuwa baadaye tunaungana naye pia wakili mwingine vile vile Morara Omoke ambaye pia ni wakili wa Mahakama Kuu. Tuweze tu kujua unapojipata kwenye swala ama kwenye nafasi kama ile, wewe kama Mkenya wa kawaida, ni hatua zipi unafaa kuchukua, ni mambo gani unafaa kujua na kujihami vipi ili kuweza pia kuepuka visa kama vile. Kwanza kabisa karibu kwenye studio za KTN News, Isabel.
Asante sana.
Na tuanze kumekuwa na madai kwamba watu wanadhulumiwa na mawakili. Je, visa hivi vipo, na kama vipo, vipo kwa kiwango gani?
Asante sana kwa kunialika tena leo kuongea na Wakenya katika masuala ambayo yanayokuja. Na mimi kwa majina ni Isabella Obara, kwa wale ambao wakusikia. Mimi nafanya kazi na shirika la The Independent Medical Legal Unit, shirika la IMLU. Ni shirika linalotetea haki za kibinadamu. Mimi mwenyewe ni mwanasheria. Na leo tuko hapa kuongea dhulma ambazo zimetokea kwa mikono ya mawakili ama employees wa mawakili ama katika ile space ambayo ni ya wakili, tuseme kama law firm ama ofisi. Na visa hivi vipo kwa sababu wakili ni binadamu kama yule mwingine, maybe anafanya engineering ama ni accountant. So hivi visa vipo, ni sawa. Na visa hivi tunaona ni kama zinaendelea kutambaa, ni kama zinaenda kuongezeka.
Kuongezeka.
Na Wakenya sasa wanaongea, kwa sababu kitambo ulikuwa unapata watu hawajui sana kama wamedhulumiwa ama hawajadhulumiwa kwa sababu hawaelewi sheria sana. So sasa hivi unaona watu wanaelewa sheria. Kuna social media unapata watu wanaulizana maswali, wanaambiana vitu haviendi hivi hapa. So mtu anajua ni kama labda nimedhulumiwa, so unaona watu wanaanza kuongea. So visa vipo na ni kama pia zinaenda zikiongezeka. So leo nitafurahia sana tukipata hata kesi ama mbili ama tatu tukiziongelea, na nitawapea mikakati ambayo yapo kwa sasa hivi kwa advocates specifically, vile unafaa uende ushtaki kama kuna hiyo kisa, na maybe njia ambazo zenye utaenda kuexpect mpaka pahali utapopata usaidizi.
Naam. Naam, asante Isabel. Mtazamaji, kama ulivyomsikia wakili Isabel, visa vipo, na kutokana na kauli yake hiyo, basi tunaye kwenye njia ya simu Raymond Odor Olo ambaye ni miongoni mwa wadhulumiwa waathiriwa wa visa aina hiyo. Raymond, unanipata vizuri? Raymond? Raymond, unanipata vizuri? Na mtazamaji, takuwa naungana naye Raymond Odor Olo ambaye naweza sema ni mdhulumiwa na miongoni mwa Wakenya ambao wametoa lalamishi kama zile.
Nakupata vizuri sana.
Nafikiri tumeungana tena naye Raymond. Raymond, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri sana.
Naam, so dakta, karibu kwenye jukwaa la KTN kwenye KTN News.
Sawa.
Na nipo naye wakili Isabel hapa ndani ya studio, na alikuwa ananiambia kwamba vipo visa vya waathiriwa ambao wamepitia dhulma chini ya mawakili, na ulikuwa unanieleza, ulikuwa unataka ueleze kisa chako ili tuweze kujua ni kweli visa hivi vipo. Wewe kama mwathiriwa utuambie tu kwa ufupi labda historia yako na kisa chako kilikuwa cha aina gani.
Hii visa vipo. Nilikuwa na wakili nikampatia, niliumia kazini, nikafutwa kazi, nikaweza kumpatia wakili kesi. Wakili akawasilisha kesi kotini.
Na labda nikukatize Raymond kabla uende mbali. Unasema uliumia, ulipata majeraha na ukafutwa kazi. Ulifutwa kazi baada ya muda gani labda?
Yeah. Nilifutwa kazi 2017, nikafutwa kazi 2019.
Naam, endelea Odor.
Na nilipofutwa kazi nikapeana wakili kesi, ilikuwa ni kesi mbili ya kuumia na kufutwa kazi. Lakini wakili alipochukua hizo kesi mbili akawasilisha kotini, akapeleka vizuri. Ilipofika alikuwa haniambii ile kesi ilikuwa inaendelea. So kesi alipopeleka ikaisha, hakuniambia kesi imeisha. Kesi iliisha mwezi wa tatu.
Lakini kesi nilikuja kujua kesi imeisha mwezi wa 7 na sikuweza kujua kupitia kwa huyo wakili, maana wakili kuanzia Januari nilikuwa nikimpigia simu zangu hachukui. So ulipo kwenda kotini mwezi wa 7 ndio nikapata taarifa kwa mtandao, wakaniambia kesi iliisha mwezi wa 3. Wakili sasa ule receptionist alipoona kesi iliisha mwezi wa 3 akaniambia itabidi uandike barua ndio upate judgment. Maana judgment nilikuwa nimeitafuta kwa muda mrefu, pia kotini ilikuwa ipatikani.
Na labda nikusimamishe tu kidogo kwa sababu naona kuna masuala muhimu umezungumzia na wakili yupo hapa, nataka labda tuweze kusaidia Wakenya wengine ambao wana tatizo kama hili. Wakili Isabel, Oduor anasema alipata ajali akiwa kazini mnamo mwaka 2017 na mwaka 2019 akafutwa kazi. Kwanza kabisa, mtu anapopata ajali akiwa kazini, ni mambo gani yanafaa kufuatwa kisheria ili kuweza kuhakikisha iwapo mtu atafutwa kazi kwa sababu hawezi kufanya ile kazi aliyokuwa ameajiriwa kufanya, basi sheria imefuatwa kuhakikisha kwamba amefutwa kihaki na si kimaonevu?
Kwanza nashukuru sana ambaye ametupigia kwa sababu inatusaidia kudiscuss a real issue. Inatusaidia kudiscuss si ati ni kitu tumetengeneza kwa akili zetu. Na namshukuru sana also kwa sababu anakumbuka dates. Dates zitakusaidia sana tukikuja kisheria. Na nikiingia hapa kwenu nimeona kuna kitu imeandikwa Occupational and Health Safety Act, the abstract, ya kwamba nyinyi mshaelewa kama kuna accident hapa ndani kuna sheria ambazo zina cover. Na kuna sheria kadhaa ambazo sitaki to confuse viewers nazo. Kuna Employment and Labor Relations, Employment Act 2007, kuna hiyo Occupational and Health Safety Act. But wewe kama mtu, si lazima awe mwanasheria, kama uko na wafanyikazi kwako, lazima umake sure ya kwamba wanafanya kazi katika hali nzuri. Tuanzie hapo.
Mazingira mazuri.
Yes. Na ukipata ya kwamba mtu ameumia, kuna sheria ambazo zinafaa kufuatwa. Kwanza tuanze na internal processes. Wewe kama mwajiri, labda watu wanafanya kazi ya kuchomelea, lazima uwe umewapea protective gear, nguo ambazo zinawa protect from that particular heat. Labda kama yeye hakuwa amevaa, hilo ni jambo lingine, but kuna sheria ambazo so inapeana hali ambayo wanafaa kuwa wakifanya kazi. Lakini je, mtu akiumia unafaa ufunge mikono, unafaa ukae nyuma ama useme ni sawa tu? Hapana. So kama mtu ameumia, unampeleka hospitali of course in that moment. Na ukipata kwamba huu mtu labda atakaa nyumbani miezi 7, miezi 10 hawezi fanya kazi, kuna processes, kuna policies. Labda utapata atafanya kazi maybe miezi 3, ukifika the fourth month atapewa half salary. Si mtu wa kufutwa. By the time unasema huyu mtu tutamwacha aende, tutaleta mtu mwingine afanye kazi yake full time, kuna mikakati ambayo umefata. Na mtu kama huyu, in fact tukienda kwa hiyo mahali aliumia, tutakuwa tuna mix na dhuluma za wakili, kwa sababu hakuwa ameandikwa kazi na wakili. Wacha tuende pale alipeleka kesi kotini, alafu ikafifia hivyo, na kumbe kesi yake ilikuwa imeisha. Kuna kitu inaitwa Advocates Complaint Commission. Na hii Advocates Complaint Commission imetengenezwa na imeletwa under the Advocates Act section 53. Na hii Complaints Commission iko under a department in the Attorney General's office.
Na labda nikuulize kidogo nikukatize, najua tutarejea kwenye swala la tume hiyo na kazi yake ni gani.
Yes.
Mtu anapopata majeraha kazini, na umepata majeraha na umeishilia kufutwa kazi, iwe ni kwa muda ambao ulikuwa unafaa kisheria au la, je, wakili wako unapomwajiri aweze kutetea kesi ile, anafaa kukuuliza maswali kama hayo?
Yes. Ndio.
Walichukua muda gani kukufuta? Mazingira ya kazi yalikuwa vipi? Ama anafaa tu kufuatilia wewe kufidiwa?
Well, kabla ufuatilie kufidiwa, lazima kuna maswali ambayo utakuwa na majibu yake. Lazima uulize uliumia kwa njia gani, kama ulikuwa umesaidiwa na protective gear, kama ulikuwa umepelekwa hospitali na maybe hiyo hospitali nani alilipa hayo costs za matibabu, na maybe kama ulikuwa unaenda clinics ni nani aligharamia. Hayo maswali lazima ujue, kwa sababu hayo majibu yote ukipata ndio unatengeneza maybe your complaint ama plaint ukienda kotini.
Naam.
So huyu wakili ako na hayo majibu yote.
Naam, sasa hapo tusimame kidogo. Turudi kwa Oduor. Oduor, ulifutwa kazi mwaka 2019 kama sijakosea, kama ulivyoeleza, baada ya kupata ajali kazini mwaka 2017. Je, mambo ambayo yalifuatwa kabla wewe kufutwa kazi ni mambo ambayo wakili ameeleza hapa studioni, ama upande wako ilikuwa vipi kabla wa kuambiwa wamekufuta kazi? Kuna vitu ambavyo labda walifuatilia ambavyo wakili ameeleza, ama ilikuwa tu umekaa nyumbani na majeraha unauguza alafu umefutwa kazi?
Sasa wakati ilikuwa nimeumia, nilikuwa tunaendelea kwenda kazi, nilikuwa naenda kutibiwa hospitali asubuhi alafu naingia kazini. So kwa huo muda nilikuwa nikienda hospitali na alafu naingia kazini, walikuwa wananikata hizo masaa ambayo nimeenda kuona daktari nikiingia kazini, walikuwa wananikata hayo masaa.
Sasa masaa hiyo, hayo masaa yote walipokuwa nakata zote zikaisha, ikabidi walikuwa nakata kwa leave days zangu. Sasa walikata mpaka leave days zangu zikaisha, zilipoisha ndo wakanisimamisha kazi.
Okay.
So vyote nilipatia wakili wangu akaenda nayo kotini. Na upande wa matibabu insurance ya NHIF nilimtibu. NHIF ilifanyia kila kitu, hawakunisaidia lolote.
Turudi kwa wakili.
Na
Wakili, hapo tatizo liko wapi? Ameeleza. Nataka Wakenya ambao wana matatizo kama haya wanaposikiza historia ya Oduor na wewe unapojaribu kuchambua, tuwe tumewasaidia. Alipata majeraha kazini, kama anavyoeleza, akawa anapata matibabu akirudi kazini. Na masaa ambayo alikuwa amekosa kuwa kazini kuweza kujukumika na majukumu yake ya kikazi, alikuwa anakatwa kwenye siku zake za mapumziko ambazo anafaa kuwa nazo. Je, hilo ni sawa? Na iwapo si sawa, basi ni njia gani zilikuwa zifuatwe? Na amesema pia matibabu, alikuwa anapata matibabu kutoka kwa bima ya afya ya NHIF na sio mwajiri wake. Naomba uzungumzie swala hilo kwa ufupi tu ili tuweze kwenda mbele tupate historia ya Oduor.
Mtu kama Oduor anafaa kuwa na insurance, anafaa kuwa na medical cover ambayo ni mwajiri wake ndio anafaa kuwa akimpatia. So swala la kwanza ni kwamba hakuwa na insurance. Yeah? Na kuna mahali ambapo NHIF huwa hailipi. So na suspect Oduor kuna mahali pia alijilipia. Hilo ni swala la kwanza. Twende kwa leave days. Kuna sick leave na kuna leave days kisheria. Na sijui kama alikuwa amepeana barua ya daktari kusema kwamba kuna majeraha, kwa sababu sijasikia mahali kwa sheria ambapo inasema unakatwa leave days. Hakuna mtu anakatwa leave days. Na ndio unaona ukienda kotini, hata kwa dhulma yoyote ile, bora ilikuwa pale kazini, leave days zinakuwa calculated mpaka unalipwa pesa kwa leave days. So that is also a wrong thing. Alafu tukirudi tena tuanze kuangalia vile alivyofutwa. Labda kuna maswali hatujamuuliza, lakini tunataka tujue ilikuwa summary dismissal ama labda aliambiwa kesho usije, ama anaambiwa, alipewa notice akaambiwa next month tutatafuta mtu mwingine, labda uende nyumbani. Na labda akiambiwa hivyo alipewa pesa, kwa sababu kuna wale watakupatia pesa, atakwambia nitakulipa for the past 3 months, maybe nitakulipa for 6 months, ina depend. But kuna makosa hapo unaona. Na pia nikisikia vile anavyoongea naona there is a policy issue internally, naona ni kama kuwa na proper policies. Na pia maybe tunaweza ongelea HR, human resource wao, so that utaona kuna loophole ambapo maybe wananyanyasa, labda sio Oduor peke yake, pia kuna watu wengine ambao wanaumia, but kuna hizo shida zenye tumeongelea.
Naam. Naam, asante wakili. Mtazamaji, ni mjadala ambao tutakuwa tunaendelea kuzungumza zaidi hapa ndani ya studio kwenye jukwaa la KTN kwenye sehemu ya swala nyeti. Oduor, naomba tunachukua pumziko fupi, usiende mbali, na mtazamaji pia wewe usiende mbali. Tutakaporejea tutakuwa tunasikia zaidi historia ya Oduor na mambo ambayo Oduor alikuwa anafaa kufanya, ama kama amefanya basi wewe pia unafaa kufanya nini unapodhulumiwa ukiwa kazini ama unapodhulumiwa na wakili ambaye umemwajiri aweze kukusaidia baada ya kudhulumiwa ukiwa kazini. Usibanduke ulipo.